Dunia hiyo unavyoiona iliumbwa na Mwenyezi Huyo, nguvu ya ajabu ambayo ilikuwepo na itakuwepo, haina mwanzo haina mwisho, ndio tunaita Mungu, na ana uwezo mkubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu alianza kwa kutengeneza vitu ambavyo havina uhai. Alisema ardhi iwepo, ikawepo, maji, bahari ikawepo, nyota hizo. Akaumba, akaumba, akaumba na wadudu, akaumba na miti, akaumba na wanyama. Aha. Siku ya sita akasema yote nimeumba, lakini bado dunia haijakamilika, hakuna ambaye ataitawala vitu hivyo. Ndipo akaamua amuumbe mwanadamu. Sawa. Sasa aliumbaje mwanadamu? Alichukua matope, si unafahamu matope, akafinyanga finyanga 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 finyanga, sura ya mtu katokea hapo, sura la mwanaume, lakini bado tope. Akalipulizia pumzi ya uhai, likasimama bwana, lile tope likaanza kutembea. Ndio ile Adamu hilo, mwanadamu wa kwanza duniani, sawa eh? Likaanza kutafuta ugali na nini na nini. Haya, sasa Mungu akasema, lakini huyu mwanadamu, huyu mwanamume ataka peke yake kweli? Na nataka dunia iendelee, watu waweze wawe wengi. Kwa hiyo inabidi nimtafutie mwanamke ili waweze kuendelea kuzaa. Kwa hiyo akampa usingizi, akachomoa ubavu wake moja, akautengeneza mwanamke. Akatokea binti mzuri sana, nani? Hawa au Eva. Wawili hao Mungu akamwambia, ninyi nawajaza neema, mtakuwa na kila kitu mnachotaka. Hakuna kufanya kazi ngumu, hakuna kuugua, hakuna kufa, raha tu. Na tunaambiwa Mwenyezi Mungu alikuwa anakuja jioni, wanatembea bustani kule, bustani Edeni, eh? Lakini aliwapa sharti, alitaka ajue wanautii kiasi gani kwake. Kwa hiyo kulikuwa kuna mti mmoja na matunda mazuri mazuri tu. Akamwambia, mimi najua mna utamani tamani ya matunda haya. Mengine yote kula hapo, lakini hili msiguse. Nione kama utii wenu ukoje. Wakatii. Sasa bwana, siku moja bwana shetani kakaja na mapembe yake. Akamkuta Eva. Hey, Eva, na kwa nini ule matunda haya mazuri mama? Ah, Mungu ametukataza. Akamwambia, hey, Mungu mjanja. Anajua ukila hayo matunda utakuwa kama yeye, utafahamu kila kitu, utakuwa na nguvu kama Mungu. Ah, Eva akasema kumbe hivyo, mbona safi. Akachukua tunda akala. Akamchukulia na Adamu. Adamu, we, matunda mazuri bwana, Mungu mjanja hataki tule. Akampa na Adamu akala. Oho. Pale pale wakajiona watupu. Yaani ile neema ambayo Mungu alikuwa amejaza ndani yao ikapotea. Na akafunga ile bustani. Na mimi nafunga bustani kwa heri. Kilichotokea ni nini? Wale wazazi wetu walikuwa, Mungu anapowaumba wamejaa kama hicho chupa ilivyojaa maji. Sawa? Wamejaa kabisa, fresh. Nani mwenye kichwa kizuri aweke kichwani nimpe zawadi? Hakuna anaweza kuweka kichwani? Hakuna binti anayeweza kujaribu kuweka kichwani? Njoo jaribu bwana. Ni balance kichwani hapo. Safi kabisa. Naiomba. Huyo na Adamu na Eva wamejaa neema. Au sio nduki bado? Sasa baada ya kukosa ile neema imemwagika ikabaki kama hii chupa. Niweke kichwani. Achia sasa. Kama ulivyoachia hii. Oho. Kumbe haikai tena. Kwa nini? Kwa sababu haina maji, neema imeisha. Sasa katika mahangaiko yao yote hayo, bustani imeshafungwa, wamesambaa huko, wakaendelea sasa kuzaa watoto. Watoto wao wa kwanza walikuwa wanaitwa nani? Wawili wa kwanza nani? Ehe. Wakaanza kuzaa watoto hao. Sasa kwa sababu watoto wanazaliwa na wazazi ambao hawana tena neema, ni watupu, na wao wakabaki ni watupu. Na kwa sababu hawana neema ya Mungu wakaanza kuwa wakorofi tangu siku ya kwanza. Ndio maana wanapomtolea sadaka hawa wawili, Kaini na Abel, sadaka ya Abeli inakubaliwa, ya Kaini haikubaliki.
Kaini alifanya nini? Alimuua mwenzake. Matokeo ya nini? Ya ukosefu wa neema. Fujo inaanza kuingia duniani. Basi watu wakawa wakorofi, watu wanaongezeka lakini wanazidi kuwa wakorofi. Sasa Mungu akaona jinsi watu wanavyohangaika kwa kukosa neema, wanataka kuabudu hawajui waabuduje. Akasema hapana, lazima nimsaidie mwanadamu wangu huyu niliyemuumba aweze tena kupata neema. Kwa hiyo akafanya mpango wa muda mrefu sana, akijua kwamba mbele ya safari atamleta mmoja Masia ambaye atakuja kuwasaidia wanadamu tena kujaza chupa zao, kujaza maisha yao neema. Na huyu atakapokuja basi kwa njia ya ubatizo, ndio maana tunabatiza watoto. Na tunaposema dhambi ya asili maana yake ni utupu, sio dhambi kama dhambi, ni ule utupu wa neema. Tumeelewa eh? Kwa hiyo unaposema mtoto amezaliwa mdogo, amepata wapi dhambi? Hana dhambi. Dhambi kama dhambi ya kwako, bali ni mtupu, hana neema. Hicho tu. Haya basi, na ndio maana mtoto mdogo akifa hatusema kwenda motoni, ni ile malaika wa Mungu. Sasa baada ya kuwa wamehangaika huko na Mungu ameona hilo, akaamua achague sasa taifa moja duniani. Ndio uteule unakuja sasa, uteule wangu jambo. Akatazama makabila yote duniani, akasema sasa ni kabila gani ambalo atazaliwa huyu Masiha? Ndio akaenda kwa kabila la wana wa Israeli. Ndio maana wanaitwa wateule. Kwa nini achague Israeli na sio Tanzania? Mimi sijui. Utakapokufa kamuulize Mungu, sawa? Akaenda kwa kabila la Israeli kwenye familia moja ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu, mguu juu, twende mwana wetu. Akamwambia Abrahamu, nataka wewe nikufanye taifa, wewe ndio utazaliwa Yesu kwako ndugu yangu. Salama. Akamtoa kwa watu wake huku Uru, huko Makaldayo ndio alikuwa anakaa jamaa. Akamwambia twende bwana we, nataka nikupeleke mahali, nitakukabidhi hii nchi. Akamwambia hapa hapa Abrahamu, salama, hapa nakukabidhi bwana. Akamwambia kaa hapa na hii nchi itakuwa takatifu, na hapa atazaliwa nani? Masia. Sawa. Abrahamu akakaa hapa, akazaa mtoto mmoja alikuwa anaitwa nani? Watu wa Kipaimara kama mjui mtoke nje. Anaitwa nani? Isaka. Au mzee wetu Abrahamu, Mungu akamchukua salama. Isaka naye akazaliwa hapa, akakua, akaoa, akazaa nani? Yakobo. Yaani hao na kusaidiaje kibabara mjui tena chali huko. Hey, Yakobo. Isaka naye akafa hapa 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 nchi takatifu. Yakobo akazaa watoto wangapi? 12. Ndio makabila 12 ya Israeli. Hapa hapa nchi takatifu. Sasa wakati wako hapa kukatokea njaa bwana. Dunia nzima njaa. Sasa mzee huyu sasa huyu ni Yakobo sasa. Bwana Yakobo salama. Akasikia kule Misri wenzetu waliweka chakula akiba nyingi na wanagawa chakula. Akamtuma mtoto wake mkubwa. Bwana nenda Misri kaulize vipi msosi? Jamaa kaenda akakuta msosi mwingi, karudi mwambia mzee kule barabara. Kumbe alipokwenda Misri alikutana na jamaa yao, ndugu yao Yosefu aliyemuuza zamani kwa ukorofi wao. Mambo ya dhambi ya asili inaendelea. Sasa akarudi akamwambia mzee, Yosefu nimemkuta kule, amesema twende kule. Basi Yakobo na watoto wake 12 wakaanza safari. Wanakwenda Misri mdogo mdogo. Kufika hapa katikati sasa kuna bahari, bahari ya Shamu. Wanavukaje? Lakini kwa sababu walikuwa wachache, wakaingia kwenye mashua. Yakobo vipi umechoka? Wakaenda Misri, wa Misri mjambo. Wakakaa hapa, wakala msosi, wakaongezeka sasa, wanazaliana sasa, wanakuwa wengi, taifa kubwa kabisa. Sasa mfalme wa hapa, mfalme anabadilika, akina Farao wakasema hawa jamaa bana, iko siku watatupindua. Kwa hiyo lazima tuwafukuze, tuwatese. Wakaamua kila mtoto wa kiume anayezaliwa ua, wasiongezeke. Na wasichana tunaoa wanawake zetu. Watu wa Misri wakalalamika, wa Misri, wale wa Israeli waliokuja wakalalamika, Mungu vipi? Mbona tunahangaika mzee? Tusaidie turudi kwenye ile nchi uliyotupa. Mungu akamtuma Musa. Akamwambia Musa, nenda kwa watu wangu. Nenda kwa watu wangu Musa. Nenda kamwambie Farao kwamba awachie watu wangu warudi katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo Musa akaenda kwa Farao akamwambia Farao, naondoa watu wangu hapa. Musa simama juu. Kwa hiyo Musa akawakusanya wale watu Waisraeli wote. Wanarudi sasa Misri baada ya kuachiwa. Wanarudi nchi ya ahadi.
Wanapofika hapa, kumbuka kuna bahari, bahari ya Shamu. Lakini wengi sasa, wote hao taifa, mtumbi gani utabeba wote hao? Wanaanza kulalamika, oh Mungu umetuleta hapa kufa. Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono. Fimbo. Akanyosha mkono fimbo yake hivyo, maji yaka pande na pande, wakapita katikati ya maji mdogo mdogo. Kabla kurudi nchi ya ahadi, wanafika hapa. Unapovuka bahari ya Shamu unakuta Sinai, jangwa la Sinai. Hapa Mungu anawaacha miaka 40 hawa ili waelewane, wafahamiane vizuri, kwa sababu Misri walikuwa sehemu mbalimbali. Na baada ya miaka 40 basi ndio. Halo Musa, pole sana. Hapo wewe unaishia hapa hapa. Huendi nchi ya nchi takatifu. Sasa wakati anapomchagua Musa anampa na Yoshua tuliyemsikia katika somo la kwanza amsaidie. Yoshua, ujambo. Sasa Yoshua sasa baada ya miaka 40 ndio anawavusha ule mto, kuna mto mdogo hapo katikati, wanarudi nchi ya ahadi. Ndio somo tulisikia leo. Sasa wako nchi ya ahadi. Bye bye. Yoshua sasa anaona uzee umekuja, anawaita wana wote wa Israeli katika nchi ya ahadi, anawapa yale mambo matatu mliosikia, naongea mambo matatu makubwa. La kwanza anawaambia hii nchi ambayo Mungu ametupa, ametupa kwa sababu ya upendo, sio kwamba tulistahili. Na anawaambia wakumbuke siku zote kumshukuru Mungu kwa hilo. La kwanza. La pili, anawaambia tulipokuwa Misri, baadhi yenu mlipata kishawishi mkaanza kuvaa hirizi, mkaanza kufuata vimiungu mshenzi kule, na baadhi yenu mna virizi mmevaa mpaka sasa hivi viunoni. Mungu hataki mvue vyote hivyo, mtii Mungu peke yake. Na la tatu anawaambia msipofuata hayo Mungu atawaadhibu. Alafu anakufa. Baadaye wataendelea, mwisho watakuja manabii, watakuja wafalme hapa hapa, na mwisho wa siku atakuja Yosefu na Mama Maria, mwisho ndo atazaliwa mtoto Yesu hapa. Hiyo tuiache kwa siku nyingine. Sasa ndugu zangu, na sasa kwa kipaimara, nataka mjifunze nini katika hayo matatu ambayo Yoshua anawaambia. La kwanza mkumbuke, anawaambia hii nchi mmepewa kama zawadi na Mwenyezi, msije mkajisifu. Ninyi mkichunguza maisha yenu kuna mengi sana mazuri. Mmepata wazazi wamewazaa, wakawalea, mpaka leo wanawasaidia. Mmevaa suti safi, pesa ya baba ya kwako kwani? Umekula msosi safi, unasoma shule ambayo bei yake lazima mama baba mlezi atoe chochote cha uhakika uweze kuwa hapa. Hayo yote ni Mungu amependa yao. Kuna watoto kama ninyi wangetamani kuwa hapa, lakini hawakupata hiyo nafasi. Kwa nini? Mungu anajua. Ameamua kukuteua wewe uwe hapa, upate elimu katika shule hii nzuri, kukupa walimu wazuri, walezi wazuri, narudia tena wazazi, na yote hayo ambayo Mungu anakupa kwa upendo wake free, kama alipoona Waisraeli ile nchi. Naomba mkumbuke maisha yenu yote kumshukuru Mungu aliyefanya yote hayo katika maisha yenu na kuwaombea wale wote ambao wanawasaidia muwe kama mlivyo. La kwanza. La pili, nimesema kwamba wana wa Israeli, Yoshua anawaambia hirizi zote tupa mbali, mambo ya vimiungu mbali. Hilo linawahusu ninyi mnaofuzu, mnaomaliza. Mkitoka hapa mtakwenda shule mbalimbali, na baadhi ya shule mtakazokwenda hakuna hata neno la Mungu litakalotajwa mahali popote. Mtakutana na vijana wengine ambao ni wapagani kabisa, hawajasikia Mungu katika maisha yao, na watakuja na matabia yao kutoka nyumbani, na wengine watakuwa na hirizi hii tunazozungumza. Sasa msidanganyike mkaingia kwenye mambo ya namna hiyo tafadhali, kwa sababu watawashawishi. Na sio swala la hirizi tu, kuna matabia mabaya sana ambayo mnaweza mkajifunza kwa wenzenu mnapokuwa kwenye shule ambazo hazina utaratibu wa mambo ya maadili. Na nitawapa mfano hai, jambo lililotokea mwaka huu mwezi wa 4 kwa vijana wa darasa la 7, tena msichana hapa Dodoma. Walikuwa wanajiandaa kwa kipaimara vijana kama nyinyi hapa. Binti moja tumuite Maria, alikuwa na rafiki yake tumuite nani? Magdalena. Haya. Sasa huyu Maria siku moja wako kwenye mafundisho kama nini, akamwambia Magdalena, twende pembeni. Akamchukua pembeni, akamwambia nina vidonge mfukoni vizuri sana, ukimeza utajisikia wow, utajisikia vizuri sana. Magdalena akamwambia ni nini? Akamwambia ni madawa ya kulevya. Narudia, ni msichana darasa la 7 Dodoma hii mwezi wa 4.
Mwenzake akamwambia, mama aliniambia mambo yake sigusi. Mama Magdalena alikuwa na akili. Akaenda kwa paroko ambaye alikuwa anafundisha wale watoto. Akamwambia, huyu mwenzangu anatumia madawa ya kulevya, anataka kunishawishi niyatumie. Baadaye wazazi wakaitwa, mama akaitwa, Mama Maria. Akaulizwa, mama ameshangaa kweli. Ndio mtoto akawa anaeleza kwamba kuna duka fulani pale wanauzaga, mama na baba, tunapokwenda pale nyinyi mnakunywa soda, mimi nakwenda kutembea na kwenda kule nyuma nanunua vidawa na meza, na leo anajisikia raha. Sasa narudi kwenu, tafadhali, mtakapokuwa huko asikushauri mtu yeyote kufanya hilo, kwa sababu hicho nacho kikikutawala kinakuwa ni kimungu chako. Badala ya kutegemea Mungu wa kweli unategemea vidawa ili tuchangamke, ili tufanye nini? Ni kama kijana mmoja alikuja akaniambia shangazi yake amempeleka kwa uganga kienyeji. Alikuwa darasa la 7. Akamvalisha hirizi eti ashinde mtihani. Mungu mtukufu. Kweli unashinda mtihani kwa kuvaa hirizi? Hayo nayasema kwa sababu yapo. Yasiwakute, msikubali hata siku moja. Sawa? Tumeelewana. Lile lingine Yoshua alilowaambia wana wa Israeli kwamba msipofanya anayotaka Mungu atawaadhibu. Na ninyi naombeni sana katika maisha yenu. Muwe watu wa sala na kuja na kipaimara. Na wote nawaeleza wote. Mpende kusali wote mnaonisikiliza. Sala inakuweka karibu na Mungu, na hii inatuleta katika Injili. Yesu anasema waache watoto wadogo waje kwangu. Yesu anawapenda wote watoto. Muwe karibu na Yesu. Na njia ya kuwa karibu na Yesu ni sala ya kwanza. La pili, sakramenti. Ndio maana mmebatizwa, ndio maana leo mtapata kipaimara. Sakramenti gani inafuata? Sakramenti gani inafuata? Na nini tena? Nani? Ndoa, Upatanisho, msisahau hiyo ni muhimu sana kwa sababu kila unapochafua roho yako unakuwa. Kwa hiyo naomba sana mbaki imara, na ili msipoteze mwelekeo, naomba muwe na vitabu vya dini. Sasa nakuja kwa wale ambao mna hifadhi, ambao mnao hitimu ambao ni wa Kristo. Tafadhali uwe na kitabu cha dini, uwe unasoma, uende jiendeleze, neno la Mungu litawale maisha yenu. Na ninyi vile vile, na wote mnaonisikiliza. Ndio maana tunasema kila familia iwe na Biblia na tusome angalau mara moja kama familia, itusaidie kutoa mwelekeo wa safari. Na mwisho kabisa, Yesu anaposema muwe kama watoto, anawaambia sisi watu wazima wote tuwe kama watoto wadogo, kwa sababu wana qualities ambazo ni nzuri sana. Moja ni unyenyekevu. Watoto wadogo wanaga hawana cha kujiinua inua cha nini? Wanajua wadogo. Wako wanyenyekevu. Hilo nalo naomba sana. Ndio la mwisho hilo. Unyenyekevu. Unajua Watanzania wengine bwana, akipata vijisenti alikuwa mtu wa kawaida, anaanza kuinua mabega na kuona wenzake hawana maana wala hawafai. Au akipata cheo, wengine hata wasalimii tena waliozoeana. Sasa yote ya nini wewe? Zamani shoshe shoshe ujambo, umepanda cheo, anaanza kumtazama.